Mtoro TV.
Hatari ya kumsingizia mtu jambo asilolifanya ama ambalo hakulifanya, yani ukamzulia mtu jambo ama ukamsingizia mtu jambo ikawa limemdhalilisha ama limemkosesha raha ama limemfukuzisha kazi ama limemuharibia kazi, ama ukawa umefikia pahala unaweza ukavunja ndoa ya mtu, ama ukamsingizia mtu kitu chochote tu, kitu kibaya. Nini kinachoweza kutokea? Hii ni hadithi, ni kisa kimetokea wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na Imamu Nawawi rahimahullah kisa hiki akawa amekiweka katika kitabu chake cha Riyadhus Salihina, mlango unaoitwa Babu Karamatul Awliya wa Fadlihim, mlango unaoelezea karama za wapenzi wa Allah, mawalii wa Allah na utukufu wao. Imamu Nawawi rahimahullah akawa ni mlango wa 253. Sisi tunakwenda katika hicho kisa moja kwa moja, anakisimulia Jabir ibn Samura. Qala an-Nawawi rahimahullah, wa an Jabir ibn Samura radiyallahu anhuma qala shakara ahlu al-Kufati Sa'da yani ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fa'azalahu min mansibihi wastamala alayhim Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma fashakaw hatta dhakaru annahu la yuhsinu yusalli fa'arsala ilayhi faqala ya Aba Ishaq inna haula'i yaz'umun annaka la tuhsinu tusalli faqala amma ana wallahi fa inni kuntu usalli bihim salata rasulillah sallallahu alayhi wasallam la akhrumu anha, usalli salatay al-isha fa arkudu fil ulayaini wa ukhiffu al-ukhrayaini. Qala dhalika dhannu bika ya Aba Ishaq. Wa arsala ma'ahu rajulan aw rijalan ila al-Kufati yas'alu anhu ahla al-Kufa falam yada' masjidan illa sa'ala anhu wa yuthnuna ma'rufan hatta dakhala masjidan li Bani Abs faqama rajulun minhum yuqalu lahu Usama ibn Qatada yukanna Aba Sa'da faqala amma idha nashattana fa inna Sa'dan kana la yasiru bis-sariyya wala yaqsimu bis-sawiyya wala ya'dilu fil qadiyya. Qala Sa'd amma wallahi la'ad'uwanna bi thalathin Allahumma in kana 'abduka hadha kadhiban qama riya'an wa sum'atan fa'atil 'umrahu wa atil faqrahu wa 'arridhu lil fitani. Wa kana ba'da dhalika idha su'ila yaqul, yani Usama, shaykhun kabirun maftunun asabatni da'watu Sa'd. Qala Abdul Malik ibn Umayr ar-Rawi an Jabir ibn Samura radiyallahu anhuma fa ana ra'aytuhu ba'du qad saqata hajibahu ala 'aynayhi min al-kibari wa innahu la yata'arradu lil-jawari, yani lin-nisa, fi at-turuqi fayaghmizuhunna. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi fi kitab al-adhan bab wujub al-qira'ati lil-imam, wa Muslim aidan fi kitab as-salah bab al-qira'ati fi adh-dhuhri wal-'asri. Hiki ni kisa ambacho kinasimuliwa na Jabir mtoto wa Samura, lakini tukio hili lilimpata nani? Saad ambaye Ibn Abi Waqqas ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa Allahu ta'ala anhu. Kwanza tumsome huyu Saad. Saadi ni nani ndugu zangu? Ni vizuri kuwajua masahaba. Watu wanawajua mastaa, wachezaji wa mpira, hasa Waislamu. Waislamu wameshughulika sana kujua majina ya wachezaji, watu wa hip hop, watu wa bongo flava, sio watu wa nini, sio wajua wanasiasa, lakini Muislamu hata kumjua Imamu Shafi'i hamjui ni nani, au kumjua Sheikh Hassan bin Amir Shirazi hamjui, ama kuwajua wanachuoni hajui, lakini anamfahamu mchezaji namna alivyo. Sasa tumwangalie huyu sahaba radhiyallahu anhu, Sa'd bin Abi Waqqas ni nani? Tunakwenda katika tarjama yake ya Sa'd bin Abi Waqqas. Jina lake ni Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas Malik ibn Uhayb ibn Abd Manaf, anakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa babu mzee Abd Manaf. Abdul Manaf ni mtoto wa Zuhra, Zuhra ni mtoto wa Kilab, Kilab ni mtoto wa Murra, Murra ni mtoto wa Ka'b, Ka'b ni mtoto wa Lu'ay, Lu'ay ni mtoto wa Al-Qurashi kutoka katika kabila la Qurashi, lakini katika tumbo la Az-Zuhri. Abu Ishaq ndiyo kunia yake huyu Sa'd bin Abi Waqqas. Huyu sahaba wanasema as-sahabiyu al-amir, ni sahaba ambaye aliyekuwa kiongozi akitumwa majukumu mbalimbali ya kisiasa katika Uislamu na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fatihul Iraq, huyu Sa'd ndiye aliyeifikisha Iraq la ilaha illa Allah, ndiye aliyeikomboa Iraq kutoka mikononi mwa Majusi, akaingia na la ilaha illa Allah, alipambana na jeshi mpaka wakafika katika mto wa Furata, wakawa wale jamaa kule daraja la mto wa Furata wamelivunja kwa sababu walijua Waislamu wataingia. Sawa. Basi nini kilichotokea? Kilichotokea walipofika pale, Waislamu wakawa hawawezi kuingia Iraq, yani kufika Kufa. Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, yeye kama kiongozi wa kikosi akawaambia, jamani, yoyote ambaye ana hakika hana dhulma na mtu na ana uhakika hana tatizo na Allah, basi tuvuke juu ya mto. Lakini yoyote ambaye ana uhakika ana tatizo, atakuwa alimfanyia mtu kitu kibaya, amemdhulumu mtu kitu kibaya, amemfanyia mtu ubaya, basi abakie. Lakini wale ambao tuko tayari tumuombe Mwenyezi Mungu, hawa jamaa wamevunja daraja na hatuwezi kupita. Ikabidi wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema ya Rabbi, sisi tumetumwa na Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kufikisha la ilaha illa Allah. Hawa jamaa wamevunja daraja, tunakuomba Allah, kama tunakwenda kufanya kazi unayoridhia, sisi tunapita juu ya maji. Wale jamaa walikuwa ng'ambo upande ule wa pili, wanaangalia, je, wataweza kuvuka? Wakasema bismillahir rahmanir rahim, wakapita juu ya maji. Wametembea juu ya maji kama wanatembea juu ya ardhi. Walipokuwa wanavuka maji, wale Wafurs walikuwa wanalalamika sema jihan he, jihan he, jihan he, kwamba hawa sio watu wa kawaida, hawa sio watu wa kawaida. Wakakimbia. Kukimbia, wamekwenda kule, wamewateka. Hatimaye la ilaha illa Allah ikawa imeingia. Na huyu Saad ndiyo fatihu Madain Kisra, ndiye aliyeingiza Uislamu Iraq, nini Iran, ambayo hivi sasa ni Iran, hivi sasa inaitwa Madain, ndio ilikuwa mji mkuu, sawa. Sasa ndio aliingia mpaka kwa Kisra kule, mpaka ndio wakawa imetekwa ikulu ya Kisra. Na katika wale waliotekwa alitekwa watoto wa mfalme, wakawa wameletwa mabinti wawili pamoja na wafanyakazi wengine, wakaletwa moja kwa moja mpaka Madina.
Walipofikishwa Madina, kwa muhtasari, walipofikishwa Madina, binti mmoja alikuwa anaitwa Shahrubanu, binti wa mfalme alikuwa anaitwa Shahrubanu, akawa ameozeshwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, sababu Umar alisema huyu binti ni binti wa mfalme na ametoka katika ukoo wenye heshima, aolewe na mtu mwenye tumbo kubwa na mwenye heshima. Tumbo kubwa ina maana katika tumbo la watu wema, sababu ni Hussein ni mtoto wa Fatima radhiyallahu anha, na Fatima ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hussein ni mtoto wa Ali kwa sababu Fatima aliolewa na nani? Na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo akawa ameozeshwa yule Shahrubanu. Shahrubanu alipoozeshwa na Umar bin Khattab kumwozesha Hussein bin Ali bin Abi Talib, hatimaye Shahrubanu akapata mtoto wa kiume akamwita Zainul Abidina, akaitwa Zainul Abidina. Ndio maana ukiangalia katika wale maimamu 12 wa Kishia ambao wao wanawaamini kuliko imamu yoyote, Shia hawamkubali Abubakar wala Umar wala Uthman wala Bukhari wala Muslim wala Tirmidhi wala Nasai wala Abu Daud wala Ibn Majah, hawamkubali kabisa, si Shafi, si hawakubali. Kama wanajifanya kuwakubali ni hapa mbele mbele tu, lakini hawakubali. Wana maimamu wao 12 akiwemo Zainul Abidin, wao walivyojipangia wao. Kwa muhtasari hapo. Kwa hiyo ikawa yule amemaliza, alipomaliza ikawa la ilaha illa Allah imeingia. Sawa, ikawa la ilaha illa Allah imeingia pale katika mji wa Madain. Huyu ni Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Na huyu Saad bin Abi Waqqas wa ahadu sita alladhina ayyanahum Umar lilkhilafati ba'dahu, huyu ni katika masahaba sita ambao Umar alipokuwa amepigwa kisu na Abu Lu'lu al-Majusi, alipompiga kisu Umar bin Khattab wakati anaswalisha salatu al-fajr, na huyu alimpiga kisu Umar anatokea Iran, anatokea Iran. Sha'u am abaw ar-Rafida aina ma kanu wa alayhim ma yastahiqu min al-la'na aina ma kanu. Yule bana alitoka Iran akampiga kisu Umar ibn al-Khattab. Sasa wakati Umar anaugulia lile tumbo, anaugulia kile kidonda, akawa amesema kama nitakufa basi kuna masahaba hawa sita wachaguliwe, hawa wengine watano siwakumbuke haraka haraka, lakini katika hao ni nani? Ni Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Alafu huyu Saad ibn Abi Waqqas aslama qadiman, alislim katika wale walioslimu mwanzo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kana minal muhajirina alawwalin, ni katika masahaba ambao mwanzoni hijra ya mwanzo walihama. Shahida Badran, ameshiriki katika vita ya Badr, vita ya pili tarehe 18 mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa hijra, nje ya Madina kilomita 155. Wa ma ba'daha, yani ma ba'da ghazwat Badr, baada ya vita ya Badr Saad bin Abi Waqqas alishiriki radhiyallahu anhu. Katika wale matajiri wakubwa Madina ambao walikuwa ni matajiri masahaba wenye hela na waliokuwa na mkono mrefu sana katika mambo ya khairat, katika mambo ya kutetea Uislamu kwa mali, alikuwa ni huyu Saad ibn Abi Waqqas. Matajiri ambao walikuwa mbele katika khairat kwa upande wa wanamume, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha. Hawa masahaba wanane akiwemo mwanamke mmoja mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni walikuwa ni masahaba ambao walikuwa mbele katika kuutumikia Uislamu, katika kufanya khairat na sadaqat. Walifanya mambo mengi sana mpaka leo hii mwaka 1446 ukienda Maka na Madina, lakini umpate mtu anayejua historia akufikishe, unakwenda kuona athari ya hawa masahaba ambao ni mali zao Mpaka leo zilibakia kwa lile walilolifanya. Abu Talha alitoa kisima cha maji ambacho mpaka leo nimekaa hapa msikiti wa Mwenye Mkuu leo mwaka 1446 Hijiria, kile kisima hivi sasa kipo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Iliposhuka ile aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kufikia daraja la wema, ucha Mungu, kupendwa na Allah mpaka mtoe kwa ajili ya Allah vile mnavyovipenda kwa ajili ya Allah. Abu Talha akasema, ya Rasulullah, mimi nina kisima changu kinaitwa Bairuha, ambacho kulikuwa kuna mitende mingi sana, na pale mara nyingi Mtume alikuwa anakwenda kupumzika kwa sababu yale maji ni maji baridi kama haya yanayojewa hapa kwenye tenki ya maji hapa ya sadaka iliyotolewa hapa Mwenye Mkuu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anapenda kwenda kunywa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile kisima kikawa mpaka leo serikali ya Saudia, ukiingia mlango Bab Malik Fahad rahimahullah, tembea hatua kama 30, tunatofautiana utembeaji. Tembea mbele utakuta kama kuna chemba chini, kuna chemba ya rangi kama ya dhahabu dhahabu, sawa. Alama nyingine, tazama juu, utakuta kama kuna kuba la juu, lakini kwa ndani lina shimo hivi, lina mapambo mapambo, ndio pale kilipokuwepo kile kisima. Alafu ukitembea nenda kuliani, utakuta mlango umeandikwa Babu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ile ilikuwa ni nyumba ya Umar ibn al-Khattab, aliitoa sadaka akampa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alafu unakuta kuna mlango Babu al-Majid kushotoni, alafu nenda kushotoni zaidi kuna mlango ndani ya msikiti wa Mtume unaitwa Babu Uthman ibn Affan. Ile ilikuwa ni nyumba ya Uthman, alitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, katika masahaba ambao kipato chao kilikuwa cha chini sana, ilikuwa ni yeye. Yani alikuwa mchango wake mkubwa aliutoa katika kupambana, kwa sababu alikuwa ni mwamba. Ali ibn Abi Talib alikuwa na afya, anajua kuzipiga. Maanake ile vita ya zamani ilikuwa ni vita ya kiume, watu wanapambana uso kwa uso, tofauti na vita ya sasa ni vita ya kitotototo tu, yani ya kuharibu. Yani mtu yuko huko anatuma kitu anaua watu, yeye yuko kwenye kompyuta tu anaharibu, anatuma kitu. Sawa.
Hii ni Mtoro TV.